Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 12. Kichwa cha somo la leo kinasema nalipewa mwiba katika mwili wangu. Nalipewa mwiba katika mwili. Tumekwisha kusomewa sehemu ya kwanza ya mlango wa 12 kitabu cha Wakorintho wa pili tunachokisoma siku ya Jumapili kwenye shule ya Biblia. Tumesomewa mistari 10 ya kwanza. Ujumbe haraka haraka tunaopata ni huo unaotokana na kile kichwa. Kwamba Mungu anaweza akawapa watu hasa watumishi wake au Wakristo waliomjua ambao tayari sasa wameshajitenga kwa ajili ya Bwana, akawapa mazingira fulani kama ya maumivu. Sio habari njema kuzisema kabisa. Sio habari njema kuzisema, lakini sio nyepesi pia kuacha. Huwezi kuacha kuzisema. Tutaona Paulo anaongelea habari za jinsi alivyopewa mwiba kwenye mwili wake, na anafafanua ule mwiba makusudi yake alikuwa ni nini, ni kumzuia asije akawa akajisifu, akajisahau, akaenda akapitiliza. Mungu akajaribu kidogo. Kwa ufupi ni kama Mungu anajaribu kufunga watu wake, anawafunga kitu kinaitwa speed governor.
Mm.
Wasikimbie kupita kiasi.
Mm.
Wasijiinue kupita kiasi. Au yamkini wasijiinue hata kidogo. Kwa hiyo ujumbe ni hatari inayotokana na kujisifu, inaweza kuleta Mungu akatulazimisha tukapata, akatuweka kitu cha kutuzuia. Na Mungu akiona hatujisifu sifu, basi hahitaji kama mtu akimbii, kama gari haikimbii sana, kwa nini uiweke speed governor uizuie kukimbia wakati haikimbii? Kwa hiyo Mungu akiona ametupa mafunuo, ametuweka vizuri, halafu tusijisahau, tukaona tukaanza kujisahau na kuanza kutumia vibaya ile kazi ya Mungu katika maisha yetu. Leo hii watu wengine akipata kanisa kubwa, kitu cha kwanza ni kuhakikisha anajitajirisha. Anajitajirisha kweli kweli.
Ndiyo.
Mungu anaweza kama kwa kujitajirisha pale akampiga ugonjwa wa figo. Na huyu anakuwa sio rafiki wa Mungu. Mpaka Mungu anampa magonjwa ya mafigo. Renal failure kwa mfano. Lakini kwa ufupi ni kwamba kabla Mungu hajatuwekea mipaka, Mungu anataka sisi wenyewe tujiwekee ile mipaka. Na huko nyuma Paulo anaeleza, anasema mimi inaonekana kama nilikuwa naenda kujisifu fulani, na anasema ninyi mlio nilazimisha kujisifu, sikuwa nimepanga. Lakini anasema nikakumbuka haraka kwamba sikutakiwa hata kujaribu kujisifu hata kidogo. Basi nitajisifia udhaifu wangu na utumishi wangu kwa Mungu wangu.
Amina.
Sijui kama mmeelewa ule ujumbe. Ujumbe ni ili kusudi tu tusijiinue. Wakati mwingine sio lazima iwe ni kwa habari ya utumishi wa Mungu. Ni vile vipawa Mungu alivyoviweka katika maisha yetu. Kwa mfano unaweza kukuta mtu Mungu amempa kipawa cha kuimba. Akaimba watu wote. Watu wanapenda sana kuimbiwa ujue. Kile kipawa kikizidi, anafika sehemu fulani anajisahau.
Mm.
Kuna waimbaji wazuri tu wa nyimbo, mimi sisemi hao wa duniani na hata hawa wanaoitwa wa gospel. Wameharibika kabisa. Anaanza kawaida anaimba, watu wanampenda na nini, wakishaanza kumsifia wanadamu tu kidogo, basi anaharibika na anaenda duniani kweli kweli. Nafikiri karibu kila mwimbaji wa hizo zinaitwa gospel. Nimetoa mfano hawa wanaochunga makanisa, wanapopata makanisa makubwa, wanapoishia kujitajirisha, kujiinua, kujisifu, kujifanya nini, ananunua gari, anaweza kutumia shilingi milioni 5 tena za visadaka vya wanadamu, kuweka plate number ya jina lake ili kusudi akipita watu wamtambue. Sasa tuje hata hao wanaoitwa gospel. Hivyo ni vipawa vya Mungu. Mungu anapotupa vipawa, anapotupa mafunuo, Mungu anataka kipindi hicho ndio tunatakiwa tuwe chini kabisa. Amina.
Amina.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ndo hiyo leo. Wiki ijayo kwa neema ya Mungu tutamalizia, labda sijui kama tutaweza, lakini labda tutamaliza. Tutaona sehemu ya pili inayoongelea na watafuta ninyi, sitafuti vitu vyenu. Sehemu ya kwanza ni mwiba, ili kusudi tusijisifu, ambayo ndo leo. Wiki ijayo kuanzia mstari wa 11 mpaka mwisho wa mlango, sijajua mstari wa ngapi vile, mstari wa 21. Tutaona habari ya kwamba utumishi wetu Kazi ya injili, kazi ya kanisa, kazi ya huduma ya kimungu. Leo hii huduma nyingi za kimungu ukichunguza unakuta wanaendelea sana katika vitu vya kibinadamu. Yani kanisa linapimwa kwa kiwango cha majengo waliokwisha jenga, vitega uchumi walivyokwisha weka, lakini tafuta hata kama kuna mtu anajua maana ya wokovu katikati yao. Ukianza na kiongozi wao, mchungaji wao. Kuna mmoja yuko hapo Kimara, sijui inaitwa Kimara gani, sijui Korogo. Anapiga kapaki.
Mm.
Wanainua mijengo kila wakati. Lakini nenda katika mazao ya yale makanisa yao. Haya, dada yake na Wakatoliki wanaitwa sio wakeke nini wale. Unaona kabisa wanachokitafuta sio watu na roho za wanadamu, wanatafuta vitu vyao.
Mm.
Ni hatari.
Amen.
Huwezi ukaiona kirahisi, lakini ukiwa na macho ya rohoni utaiona. Kwa hiyo leo tutaona vipengele viwili. Mstari wa kwanza mpaka wa sita tutaona naja napenda. Kwa hiyo tumeshaugawa mlango katika vipengele katika masomo mawili ambayo moja ni la wiki ijayo, lakini hili la leo mstari wa kwanza mpaka wa sita tutaona habari ya ikitokea unalazimika kujisifu au kusema habari za mafanikio katika huduma, basi ongelea habari za utumishi wako na kazi ya Mungu iliyofanikiwa. Kama anavyosema Yeremia, anasema mtu asijisifu kwa hekima yake, kwa utajiri wake, bali ajisifu kwa sababu ananijua mimi.
Mm.
Ndio kusema kwamba jamani mimi kwa kweli nikitoka hapa nikamwambia watu nikasema sina hukumu maishani mwangu. Kwa sababu nimeokolewa na Kristo. Mtu atasema jamani anajiona. Anajihesabia haki huyu. Kama anajisifu fulani. Lakini sijajisifu, niko tu na sifu Kristo aliyonipa wokovu.
Amina.
Kristo aliyonipa wokovu. Na ninatoa kama ushuhuda na mtu mwingine. Hakuna kitu kizuri kama kujua. Anasema nanyi mtajua kweli. Ujue kweli. Hakuna faida ya kukaa duniani ukiwa hujui kama uko kwenye hukumu au huna hukumu. Kwa hiyo nikisema kwamba siwezi nikaanguka katika hukumu, mtu atasema nimejisifu, lakini ni kwa sababu najua kweli ya Mungu.
Amen.
Na mstari wa 7 mpaka wa 10 tunaona habari hizo za mwiba, tutaugusagusa kwa undani zaidi. Hebu tuende sasa katika vile vipengele. Ukumbuke kwamba tuko kwenye mlango wa 12 ambao umeanza kwenye milango kama ya 10 pale. Habari za Paulo alipokuwa hata nyuma zaidi, lakini hasa milango hii mitatu mfululizo wa 10 mpaka wa 13, wa 10, wa 11, 12. Kumbuka wiki iliyopita tuliona orodha ndefu ya mambo ambayo Paulo alikuwa anasema hao watu wameamua kujisema kazi zao, ngoja na mimi niseme za kwangu. Hebu tulinganishe mizani yao na ya kwangu. Akasema kama ni kufanya kazi ya Mungu, kama ni kuvunjikiwa meli, kama nimepigwa mara nyingi na ni kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo kama ni kujisifu basi ni zaidi.
Mm.
Lakini baadaye anajishuku kidogo, anasema labda nilipitiliza kidogo. Sikutakiwa hata kuyasema haya. Ambayo hazikuwa sifa moja kwa moja. Watu walikuwa wanasema sasa hizo ni sifa gani kupigwa? Hiyo ni sifa gani kupigwa mara tano? Viboko 39, 40 kasoro kimoja. Kuna Paulo anasema mimi kwangu hiyo ni sifa, Biblia ndio inachosema, lakini nayo sikutakiwa hata kuisema.
Mm.
Hebu tuende katika vile vipengele, labda utangulizi sio umekuwa mrefu kiasi gani. Kipengele cha kwanza ndio hicho, ikibidi kujisifu basi iwe katika utumishi wetu na udhaifu wetu.
Mm.
Nikiwaambia watu hapa kwamba kila mwaka wanasoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo na imalize. Sasa huyu jamaa anaonekana kama anajitapa hivi, anajifanya Mkristo kuliko wote. Sawa, wakati lipi bora? Kuambia watu kwamba kukimya kwamba wao wasisomi Biblia au kusikia kwamba kuna mtu ana uwezo wa kusoma Biblia. Kuna wengine wanasoma zaidi ya mara moja. Na kusoma sio kwa ajili tu uweze kuwa na orodha nimeshaisoma mara 10. Ni uweze kupata ufahamu, kumjua Mungu. Anasema mtu mwenye kujisifu akitaka kujisifu ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Unawezaje ukamjua Mungu kama unataka kujisifu bila kulisoma hilo neno la Mungu? Kwa hiyo ile mtu mmoja mwenye kuelewa ataona kwamba huyu sio kwamba kwanza kusoma Biblia itakuwa ni sifa gani?
Amina.
Vitu vya kujisifia ni mambo ya mapesa pesa kwenye dunia hii. Lakini nikisema kwamba nasoma Biblia Labda nimeshaisoma, nimeshaizunguka mara 6, mara 7, mara 8. Nadhani mara 5 ni kwa Kiingereza, mara 3 ni kwa Kiswahili. Nita hata kuisoma kwa Kilugha lakini nikaona ngumu, nikaachana nayo.
Mm.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo tunaona ikibidi kujisifu. Ukisikia neno ikibidi ni maana yake sio lazima. Sio kitu cha lazima. Kwa hiyo lakini kikulazimu, kama Paulo anasema mmenilazimisha, sikutakiwa kujisifu. Kwa hiyo kama watu wakikulazimisha basi jilazimishe kwa ni roho ngapi ulishawahi kuzihubiria zikaokoka? Ni masomo ngapi ya kweli ya Mungu umeshayapeleka watu wakayasikia? Hicho unaweza kujisifu nayo ni kwa ikibidi.
Mm.
Hebu tuende katika ile mistari. Mstari wa kwanza anasema sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi. Ijapokuwa haipendezi. Ijapokuwa haipendezi. Anasema kujisifu hakutakiwa kupendeza. Na anasema lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Anatoka katika zile kazi alizozifanya zilizomtia kwenye hatari ambayo ndiyo maelekezo ya Kristo. Kristo alisemaje? Alisemaje kwenye Mathayo 16, alisemaje katika Luka 8? Alisema hivi, yeyo hata kwenye Yohana 12. Kwa ni somo zito kwa sababu limerudiwa injili zote karibu. Sikumbuki hata Marko kalisema, sikumbuki mlango wa ngapi. Lakini Yohana 12, Mathayo 16, Luka 8. Yesu anasema yeyote atakaye taka kuisalimisha nafsi yake ataipoteza.
Mm.
Ametumia lugha mbalimbali kuisalimisha na kuipoteza au kuiangamiza. Na yeyote atakaye iangamiza nafsi yake kwa ajili yangu mimi, ndio huko kupigwa kama kina Paulo, anasema huyu ataisalimisha hata uzima wa milele. Of course hatuokolewi kwa mambo kama hayo moja kwa moja, lakini hivyo ni vitu ambavyo vinaenda na wokovu.
Amina.
Tunaokolewa kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo. By the way, huwezi kufanya vitu kama hivyo kama ukuwahi kumwamini Bwana Yesu Kristo.
Mm.
Yuda Iskarioti asingeweza kufanya kwa sababu alikuwa miongoni mwao, lakini hakuwa, Biblia inasema hakuwa ameamini tokea mwanzo. Vipi? Injili imekuwa nzito sana.
Mm.
Imeeleweka?
Ndiyo.
Ieleweke. Wanasema Paulo anasema kama ikinilazimu kujisifu ambayo sio vizuri. Na anaweza kusema Paulo hakujisifu. Hakujisifu. Alijisifu nini? Kwamba alipigwa, hana makazi. Anasema hata sasa tuko uchi, hatuna mavazi. Ndio orodha aliyoitoa kwenye mlango wa 11 wa kitabu cha Wakorintho wa pili wiki zilizopita tuliziona. Hizo ndo alisema ndio sifa zake. Hizo ni sifa za kujisifia nazo.
Hapana.
Kwa hiyo ni kama hakujisifu, alitaka tu kama vile kuonyesha ni kama utumishi ni nini.
Amina.
Utumishi ni nini? Anasema nitafikiria kwa hiyo anasema pamoja na kwamba nilitumika, nikafanya nini, nikaumia, nikafanya nini, ndizo sifa nilizozisema habari yangu. Sasa anaenda mbele anasema mimi ninaenda sasa katika kikubwa zaidi. Maono ya Mungu, mafunuo ya Mungu katika maisha yangu.
Mm.
Wewe haitoshi kumtumikia Mungu leo tulilala kanisani mpaka saa 5 mpaka tulikesha. Hii ni siku ya 21 hatujaonja chakula. Tunakula tu, tunakunywa maji si na nini nini vitu kama hivyo. Usijaribu kwanza. Mungu hajakutuma kufanya.
Amina.
Lakini zaidi sana ni yale mafunuo. Mafunuo ni nini? Ni siri za Mungu.
Amina.
Namna siri za Mungu ni unakutana na jambo unatakiwa ufanye hivi au hivi na hivi, Mungu anakuambia kwamba njia sahihi ni ile pale. Wewe mimi kwa kama ushuhuda wangu tu sitataja kitu kimoja hapo, lakini kuna mambo ambayo nimekuwa najaribu kuyafanya najikuta sielewi vizuri. Na nikitafuta mstari wa Biblia moja kwa moja ambao unaniguide kwamba nipite humu siupate, lakini najikuta nilikotokeza ni Mungu tu aliniongoza katika mambo madogo madogo na makubwa. Imafunuo unakuja kugundua ala, Kumbe Mungu alikuwa anasema na mimi wakati ule. Kwa hiyo tunakuja kwenye matokeo ya kutembea au kuwa na mwendo na Mungu wetu, ambao ni mafunuo ya Mungu katika maisha. Mafunuo Mkristo wa leo kwa sababu amekaa kwenye hizo dini za mwendo kasi, wakisikia mafunuo ni ile kama wanalala wanaotaota, leo sijui nimekutana na masimba nikayaruka, sijui ni joka nilikuwa nilishaingia mpaka kwenye joka mdomoni katoka, vitu kama hivyo. Hayo sio mafunuo. Hayo ni shetani anakuwa anakutwanga kusudi usilale ukapumzika ukaenjoy maisha. Mafunuo ya Mungu ni hekima ya Mungu. Hebu niambie, majoka majoka unaota usiku ndo hekima ya Mungu hiyo? Hakuna hekima hapo. Hakuna hekima. Kwa hiyo mafunuo ni kutofautisha jema na baya.
Amina.
Mafunuo ni jinsi ya kulea watoto wa mchao Bwana.
Amina.
Mafunuo ni jinsi ya kuishi katika ulimwengu uliojawa na kiburi na maonyesho na nini, lakini wewe usivutwe katika hayo.
Amina.
Mstari wa 12, mstari wa pili anasema hivi. Kwa hiyo anasema nimetoka kwenye kujisifu kazi nilizozifanya za Mungu ambazo dunia ikiangalia naona wala sio sifa. Na mimi mwenyewe hapa nilipo sikuona moja kwa moja kama ni sifa. Naziona katika macho ya kiroho. Lakini anasema ninaenda mbele zaidi, naenda kwenye mafunuo, matokeo ya mwendo wangu mmoja na Kristo. Yesu anasema sehemu fulani, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Mtu akifungua mlango nitaingia kwake nami nitakuwa naye. Yaani nitakuwa pamoja, njia zake, yani maisha yake yatakuwa nuru kwa sababu niko pamoja naye. Yesu anasema tazama niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari.
Amina.
Wewe kuuliza wewe mkuu wa dini yao. Yesu Kristo yuko pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari. Wakati wewe hutaki hata kufungua agano jipya tu kalisoma ukaachana na kulihubiri. Watu wanaokota tu kimstari. Nacho wamekibadilisha. Sasa hivi nimeacha kuhubiri mabadiliko yaliyofanyika katika hizi Biblia tunazotumia. Nimegundua kwamba watu hawana hilo eneo kabisa, hawalielewa kabisa. Basi mimi nitakaa nalo peke yangu. So nilijaribu watu wa kuelewa, basi I don't care. Lakini basi hata hayo yaliyobadilika ambapo kuna mistari mizima, basi jifunze kubeba hiyo, lakini Wakristo hawako tayari.
Mm.
Amina. Mstari wa pili anasema hivi.
Amina.
Mstari wa pili. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Hapo kuna somo zito ambalo Kristo wa kawaida unaweza usilielewe, na mimi sio kusema naelewa sana. Lakini watu wengine wanasema nini hivi mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Of course naomba mkubaliane kwamba sitaenda kwenye undani wa Biblia. Kwa sababu ni somo la kujitegemea. Huwa Mungu, Biblia inataja mbingu katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ukisoma kwenye Biblia za Kiswahili, za Kiingereza kwa kama King James au hata ya Kiswahili tu za Kiingereza ya kawaida hivi, sio Kiswahili, Kiingereza. Ili anga lililo juu yetu hili ambako ndege zinapita hapa kwenye anga la dunia. Wakati mwingine Biblia inaita mbingu. Kwa maana mawingu yako mbinguni. Neno wingu, mbingu. Hapo tu yalipo mawingu. Na mawingu hayako mbali. Ukipanda ndege unayakuta haraka sana. Kwa hiyo ili anga linalozunguka dunia ambalo kuna hewa na ndege. Ndio sana anasema ndege wa angani, wakati mwingine kwa lugha ya Kiingereza anasema the birds of heaven. Alafu ukitoka kwenye usawa wa uso wa dunia kuna outer space. Sehemu ambayo haina hewa, ni kama vacuum, au vacuum hakuna hewa. Na huko ndiko kuna sasa nyota na sayari mbali na uso wa dunia. Yaani hewa ya dunia na nini na iko nje ya hapo. Na sio mbali sana. Actually nilikuwa najaribu kutafuta mahesabu, kupiga mahesabu zamani kidogo, ilionekana ni kama kilomita 50 kutoka kwenye uso wa dunia. Kilomita 50 sio mbali sana. Yaani ukitoka hapa, kutoka hapa kwenda wapi ni kilomita 50, kutoka Dar es Salaam Mbezi. Ni kama ukifika Chalinze ni kilomita 100.
Ni kama tu hapo katikati labda maeneo ya nani? Ya Ruvu pale. Wewe unaendaga sana kama Ruvu hivi. Ukifika Ruvu pale, ukiwa unapaa kwenda juu ya kutoka kwenye uso wa dunia, unakuwa tayari umeshatoka kwenye, unaingia kwenye mbingu ya pili. Sehemu ambayo sio sehemu ya dunia. Alafu Biblia inasema kwamba kuna mbingu za Mungu anazokaa ndio mbingu ya tatu. Jina la King James anatumia paradiso. Paradiso mbingu ya tatu. Kwa hiyo anasema kwa lugha nyingine Paulo anasema ninamjua mtu na utakuja kugundua kwamba ni yeye. Anasema miaka 14 iliyopita. Haya maneno miaka 14 kwenye vitabu vingine nadhani Galatia, sikupata muda kwenda huko, lakini ngoja niangalie na Galatia au Wafilipi. Anasema baada ya miaka 14 alirudi Yerusalemu, anaeleza ratiba yake jinsi miaka 14 baada ya kupita. Kwa hiyo anasema, na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, namba nisiwapoteze sana kwa sababu sitaki kwenda kwenye undani ambao mambo ambayo sio mepesi kuyaelewa kuyatumia katika maisha yetu. Ni kwamba Paulo alipofika maeneo ya Derbe na Listra, mojawapo katika hizo, alifika sehemu fulani akapigwa. Alipopigwa akawa amekufa. Yaani wanafunzi wanajiandaa kama kubeba mwili ule na nini, simama kidogo. Wanajiandaa kubeba mwili, ghafla tu akaona mtu anasimama vup. Watu wanaamini, na ilikuwa ni kama miaka 14 nyuma tangu aanze wokovu. Aokolewe na nini kwa mwanzo kabisa. Kwa hiyo inaonekana kipindi kama hicho alikuwa kwenye utumishi mkubwa sana. Mungu alimvuta akampeleka kumwonyesha maono fulani. Of course hakuwahi kuyasema, tutaona huko mbele. Lakini inaaminika kwamba kipindi kama hicho, inaaminika kwa nini? Na Wakristo wanavyosoma wenye kutafakari neno la Mungu na nini, huwezi kupigana nao sana japo Biblia haijathibitisha kivile. Lakini anasema mimi namjua. Na unajiuliza ni mtu gani ambaye alikuwa na utumishi mkubwa kuliko yeye? Humpati hata Petro, hata labda Yohana sijui. Lakini unaona wewe mtu katumiwa na Mungu kuandika vitabu 15 karibu kijumlisha na Waebrania. Unaona kwamba mpaka unaandika kazi ya Mungu inasoma miaka yote hii. Manake kuna Mungu atakuwa alikuvuta shata akasema njoo kidogo. Anasema ninamjua mtu miaka hiyo ya nyuma ambaye sina uhakika kama alikuwa katika mwili, kwamba alikuwa na akili zake au alikuwa tu ndo roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Yohana alipopelekwa Patmo akaanza kuonyeshwa mambo ya ufunuo yale, Biblia inasema nalikuwa katika roho. Kwa lugha nyingine mwili wake ulibaki, kilichoenda ni roho. Sasa Paulo anasema sina uhakika kwamba huyo mtu alikuwa alienda na mwili wake akaona wazi wazi au ilikuwa roho. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sio nyepesi sana kuweza kuisemea, lakini ujumbe unaopatikana pale ndio tukio halieleweki. Ujumbe unaeleweka. Na niko pamoja na mimi.
Amina.
Kwenye kitabu cha Galatia mlango wa pili anasema hivi, kisha mstari wa kwanza, kisha baada ya miaka 14 na alipanda tena kwenda Yerusalemu. Kwa nini hizi namba mbili zinatokea kwenye hizi habari za utumishi wa Paulo? Turudi pale mstari ule wa 3. Anasema nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili, sijui kwamba alikuwa nje ya mwili, sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Nimejikuta naenda mpaka mstari wa 4. Nilikuwa bado na utafakari mstari wa 3. Na imeshikana. Mstari wa 3 wa pili mwisho anasema mtu huyo alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Miaka 14 iliyopita. Na ndani ya miaka kama 14 iliyopita ndicho kipindi ambacho anaonekana alikama alikufa alafu akainuka tena akasimama. Naweza nikaifungua hiyo. Ngoja nione kama naweza nikaipata mara moja. Matendo ya Mitume 14:19. Ngoja nipafungue hapo. Najitahidi kuepuka kurejelea sehemu nyingine kwa sababu maandiko ya leo yenyewe ni makubwa na nishasema hatutaki kukaa kwenye kitabu kimoja milele. Haya mambo sura kama hii lazima tuirejelea mara nyingi. Kwani ni sura yenye ujumbe mwingi sana. Kwa hiyo hata ukisoma ukakaa wiki 5 mfululizo ndani ya sura moja, Bado hutamaliza kweli ya Mungu. Kwa hiyo tujifunze haya, anaweza kujifunza, tutakutana nayo vile vile mbele ya safari. Lakini Matendo ya Mitume 14:19 anasema hivi. Lakini Wayahudi wakafika kutoka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamruta nje ya mji wakidhania kuwa amekwisha kufa. Yaani mtu ni kama tayari shakata, ameondoka. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, yani kama wanatafuta namna sasa huu mwili tunapeleka hapo. Hakuna mochwari, hakuna nini. Akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake mpaka pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Watu wanaamini. Na hii ukipiga mahesabu anaandika vitabu miaka 14 baadaye, unaona ni miaka 14 nyuma ndipo hayo mambo yale. Kwa hiyo yamkini ni lugha tu ya kujishusha na kujidhiri. Hakutaka kusema mimi Paulo ni mwenyewe kabisa. Niliitwa, nilipelekwa mpaka paradiso kwenye makazi ya Mungu. Nikaambiwa kama haya. Anasema ningeweza kusema mambo hayo, ningeonekana ninajisifu na kujiinua, watu labda watu wataanza kuniabudu, nichukue nafasi ya Kristo. Kwa hiyo inabidi nimseme kama mafumbo ili kusudi wasijue ni nani waabudu, lakini wapate ujumbe uliotoka kule. Amina.
Amina.
Wakati mwingine ndio sababu sipendagi kutaja majina yangu ili kusudi watu waone ujumbe wasijue nani anausema, kwa sababu sio ujumbe wangu. Sio ujumbe wangu. Labda baadhi yenu hamjui majina vizuri hapa mlipo. Kuna watu wengine unakuta ana huduma unakuta linaitwa kanisa la Kakome. Hebu jiulize. Jina la mtu ni kubwa kuliko Kristo, kuliko hata ujumbe wa Kristo. Kwani angalau usingeliita hata kanisa la wokovu? Au basi usije ukasema kanisa la wokovu la Mwenge. Mwingine unakuta akishafungua kanisa lake anaweka na picha yake na mke wake pale wametoka saluni, mmoja ametoka kuchonga uso, mwingine ametoka kupiga lip nini? Nikumbushe.
Lipstick.
Lipstick, lip shine or whatever, sijui. Nisamee. Kujaribu Paulo mpaka Paulo hajataja huyu ni nani mpaka watu waanze hivi huyu ni Paulo mwenyewe. Lakini ukipiga mahesabu vitu vimetokea miaka 14 iliyopita, miaka 14 anaiona, tunaiona, anaieleza baadaye. Ni yeye. Hakutaka kujiinua. Kwa sababu kujuma anasema sina mpango wa kujiinua. Ujumbe tunaopata ni nini? Ni jumbe nyingi sana. Kuto kujiinua. Unasema sasa ni katika wala usijiinue. Kuna watu wengine Mungu akimbariki akawa na kauzuri tu kidogo watamjua. Hata akiwa mbaya analazimisha watu wamjue mzuri. Wapo.
Wapo.
Kuna watu wengine akibahatika kidogo Mungu akampa kifua atakuwa anatembea kifua wazi. Yaani anatengeneza nguo kiasi uweze kuona msuli ule. Sasa hivyo navyo ni sifa. Hamna. Okay, tuna mambo mengi ya kujifunza huko mbele ya safari. Kwa hiyo tuendelee, anasema mstari ule wa ngapi tuko? Mstari wa 4 anasema ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu yani. Anasema ujumbe uliotoka kule sio wa kutoka hapo kaanza kuuhadithia. Leo hii kuna watu wanakuambia nilikuwa nimekufa nikaenda nikakutana na Ibrahim. Ibrahim ana ndevu hizo. Uongo. Kwanza Ibrahimu yamkini amevikwa. Kwanza Ibrahimu ana roho, hana mwili at the moment mpaka atakapovikwa miili ya utukufu. Sema parapanda itakapolia wale waliokufa. Ibrahimu salizikwa. Daudi. Mimi nilienda kuna mmoja yuko hapo kimwanamke kimoja si nikipe title gani cheo gani. Kile kinaitwaje kile kinaitwa cha Mwanza kile. Ambacho anakuambia nilienda kwa mbinguni kuna tugorofa turefu. Anaingia kwenye kipindi wanaanza kumhoji. Nilipofika pale niliona kuna tugorofa turefu tu baba.
Alafu nikamwona Paulo, mwingine anakuambia niliwahi kumsikia sijui au niliona watu wanamkejeli. Sijui aliyetaka kumposa. Akivua makeup yake utafikiri ni nyani jike. Wewe tumtaje jina cheo chake, sura yake. Paulo anasema nilipofika kwenye mafunuo yale niliyoyaona, kwanza hayatamkiki na hairuhusiwi mwanadamu aseme. Ikitokea kuna watu wanaenda wanaonyeshwa, wanatakiwa waje watoe injili ya ushuhuda, sio kuanza kusimulia, hayatamkiki. Lakini wenyewe anakuambia wanakuja wanaifanya kama movie fulani. Ni umaarufu tu wa kipuuzi. Na uzuri wanadamu sio wajinga muda wote. Wanakuambia nani atamwamini? Ukiacha mazuzu machache yanayokuwa yako pamoja naye. Lakini watu walio wengi wanaona ni uongo. Mpaka serikali ifika kipindi fulani kamfunga yule mpuuzi. Si mnamjua? Anaitwa nani sijui? Zumalini. Yaani unaona kabisa ni kichekesho. Ni kichekesho tena bora hata wale wachekeshaji unaweza ukacheka kweli. Yaani kwa ni kichekesho cha kinyaa. Kazi ya shetani hiyo. Lakini wakuta watu wanatoka pale kabisa anavaa vizuri, anashona na kitenge chake, anaenda kumsikiliza. Mwingine anashona na kasuti kake kakaunda. Anaelekea kule. No. Hairuhusiwi kuyasema. Na Mungu anasema kwa sababu inaonekana wanadamu wanaweza wakifunuliwa, wakiinuliwa, wanaweza wakawa na ngoja nione ule mstari wa ngapi? Wa 6 anasema. Maana kama ningetaka kujisifu nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini nitajizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Anasema kama ingekuwa ni mtu wa kujisifu, mstari ndivyo unachosema. Ukisoma pia Kiswahili utaelewa moja kwa moja. Lakini ukienda kwenye King James uko clear. Anasema kama ikilazimu kujisifu, kama kungekuwa kuna mtu wa kujisifu, mimi ningejisifu, nisinge kujisifu kwa sababu za kiupumbavu. Ningekuwa najisifu kwa kweli. Lakini anasema pamoja na hayo ninajizuia ili kusudi hata kama najisifia kweli yangu, watu wasije wakaniinua wakaanza hata labda kuniabudu na kunifanya kitu tofauti.
Amina.
Kwa hiyo anasema nina haki ya kujisifu, na si nikijisifu sitakuwa mpumbavu, kwa sababu mtu anayejisifu ni mpumbavu.
Amina.
Anayejisifu ni mtu mpumbavu. Ulishawahi kusikia mtu anajisifu wa kweli? Hebu kwa tuchukulia hata hawa wanasiasa wa zamani. Maana wa sasa siwaelewi. Niseme wa zamani. Tuje kama Mzee Nyerere. Ushawahi kujisikia Mzee Nyerere alikuwa anajisifu sifu sana?
Hapana.
Hamna. Aliwahi kujisifu kwamba alipostaafu alikuwa na kajumba kenye vyumba viwili. Hiyo ni sifa kama za kipaulo Paulo. Naomba sio kwamba namsifia kibiblia. Natoa tu mfano angalau wa kidunia. Kwa sababu wakati mwingine tuhubiri kidunia. Kidunia kwa maana kwamba yale mambo ambayo yako msingi ni kiroho. Lakini mambo ya kimwili sio vibaya kuyagusa. Na ndio mnayoyapenda, sio? Haya, mimi nawajua vizuri. Na najua dunia. Anasema nilistaafu na kijumba chenye nani mbili huko Mwitongo, si huko kwao. Huko kwa Wazanaki, huko wapi wananchi. Haya. Nafikiri kwa jeshi la wananchi walipofika nafikiri wakaona kwa kweli ni aibu sasa. Mzee huyu mwenye kama kainunua nchi au kaifanya vyote vile kaipata nchi, alafu anaishi maeneo kama haya. Wakajipanga kumjengea nyumba vyumba vitatu. Sasa wakati wanamuuliza sasa mzee, wewe unakaa kwenye kajumba ka hivi, akauliza kwani mimi ni tembo? Yaani nyumba mnadhani kwamba angekuwa tembo mngesema kwamba hatoshi huyu, mimi sitoshi. Na si, watoto washaondoka. Namna nakaa na Mama Nyerere wanafikiri wakati huo. Kwa hiyo ukiangalia kwake ndio ilikuwa sifa yake. Na niambie wa leo watajisifu kwamba walikuwa na nyumba ya vyumba viwili. Haipo. Kwa hiyo hata kibinadamu ikibidi kujisifu, lakini nako tukijisifu tujisifu kwa udhaifu, na zaidi sana tujisifu kwa mtumishi wetu, zaidi sana tujisifu kwa kumjua Bwana, kumjua Kristo.
Amina.
Akitokea mtu hapa kaniambia bwana mimi nimeshasoma Biblia nikaimaliza. Aisemea hapa. Mimi kwa kweli sitaficha, nitamsifu pale pale. So, sio wengi wanao, by the way, hata kama angekuwa ni wengi, lakini wengi zaidi hawafanyi hivyo na wengi hawafanyi, lakini vile vile inakuwa ni kama motivation au motisha au ushawishi mzuri watu na wengine. Sasa kama yule binti mdogo alienda akasoma Biblia akaimaliza, mimi lihubiri la fedha, singalau na mimi nifanye hivyo kidogo inatu vitu kama hivyo ni sifa nzuri.
Amina.
Nazo zikizidi sio nzuri vile vile. Paulo anasema niweze kujisifu ngaa kidogo. Ngaa kidogo. Japo kidogo. Twende kwenye kipengele cha pili. Kulikuwa kuna mambo mengi ya kujifunza hapo, lakini nafikiri kuna ujumbe. Kuna mtu ameondoka bila kuelewa kwa kupata ujumbe wa namna ya kuyaishi maisha hivi. Wewe tuambie, labda inawezekana kuna sifa za kiutumishi wa Mungu, labda nini na nini, lakini vile vile Ukristo wako ni sifa za utumishi wa Mungu. Utumishi sio kusimama kwenye madhabahu. Utumishi sio utumishi hivyo vyote hivyo ni utumishi.
Amina.
Wewe kwambie, hata mama anayelea vizuri watoto wake, akawajali vizuri. Kuna mama wengi sasa hivi ukimuuliza aache mtoto hata kijiweni aende kwenye vikoba ataenda. Kwa ajili tu aende kwa fashion. Kama kuna mtu amelala yote ila anaweza akasimama na waona vizuri. Na mimi mkiona nimelala mshtue sawa. Amina. Na tadia bwana sitalalaje. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna baadhi ya sifa sio mbaya kuzisema ambazo lengo lake ni kuwatia moyo watu wengine.
Amina.
Hoja ya pili ni habari ya mwiba. Kuwekewa mwiba ili tusijisifu. Kabla sijaenda kwenye hoja ya pili nimejikuta na dakika chache fulani naweza nikaspare kidogo. Hata sio kwenye sio sifa. Kwa sababu habari za kusifu watu wengi pia hawaelewani. Wewe ukiwa na rafiki ambaye unamuona muda wote anajisifu sifu unampenda sana. Yaani unakuwa naye kwa sababu unatamani, kwa sababu hujapata mwingine. Ukipata mwingine uachana naye. Jamaa misifa imezidi bana. Kwetu tuko hivi. Hatujawahi kula maharage uli mwaka wa tatu. Maharage mbona matamu? Sisi tukitoka kwenye samaki tunahamia kwenye nyama. Alafu nyama yenyewe ni ile tunaagiza moja kwa moja kule lunch. Mkata huko. Sifa gani? Okay, tutoke hata kwenye sifa za namna hiyo, tuje katika sifa za maisha yetu ambayo Mungu ametupa. Labda sura yangu. Kuna watu wengine wanajisifia kimo. Kuna watu wengine hata wanajisifia ujana. Hawajui kwamba ujana unapita vile vile. Kuna watu wanajisifia vielimu vyao. Kuna watu wanajisifia vyeo vyao. Viko vikubwa. Kuna watu wana vyeo vyao vikubwa. Lakini vyeo ni wangapi? Kwani hivyo vitu vyote watu wanakuwa navyo muda wote?
Mm. Hapana.
Kuna mtu mmoja alikuwa anajiita Idi Amin hapo Uganda miaka ya zamani nasikia. Alikuwa na vyeo, anasema yeye ni conqueror wa British Empire. Yaani anataja vitu alivyo kisha hata vingine vya kujipachika. Lakini anakufa kama mbweha. Mzoga wake una watu yaani watu wanautoa kwa sababu unawanukia. Yaani unaleta harufu mazingira kama haya. Kuna mtu mmoja hapo Kongo Zaire alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko. Alikuwa anavaa kofia la chui. Mshawahi kumuona? Yaani lile nchi lake ni kama bara la Afrika. Yaani sehemu kubwa kweli kweli. Na limejaa madini. Alikuwa wanakuambia alikuwa mpaka ana uwanja wa ndege. Sina kama ni yeye au yule wa Nigeria Hassan Abacha. Sijui yupi ambaye alikuwa na uwanja wa ndege juu ya nyumba yake. Ndege inatoka Ulaya, ametoka sokoni Ulaya na mke wake. Ameleta vivinyo, mapombe na nini, wanatua juu ile nani helicopter.
Mm.
Nakwambia mazingira yake ya kufa alizikwa jangwani kwenye yale mavumbi ya jangwa la Sahara. Sio kwenye kiwanja cha mtu wala kwenye makaburi ya watu. Alienda wakafukua kwenye mchanga sehemu fulani Huko sijui kwa Morocco au Nigeria, I don't know, sijali. Ninachojua ni kwamba sifa nyingi ambazo wanadamu tunajipa. Tujifunze kwenda kidogo chini. Na sifa sio wewe waambie, na hili sio kwamba nakwambia wewe au mtu yote aliko mbali, najiambia na mimi. Maana ni mnakopitia ndiko ninakopitia.
Amina.
Sifa sio lazima utamke. Kuna mtu anakuonyesha sifa kwa vitendo. Kuna mwingine kama ni uzuri anakuonyesha sifa kwa muondoko. Hajatamka lolote. Mwingine tu ni kiatu alichovaa ili kusudi ule mdundo wake ukusikia ujue. Ndio, sio.
Ndio.
Hapana. Kama unao uwezo wa kuingia sehemu watu wasikie kiatu chako kinapiga, fanya hivyo, utakuwa mtumishi mwema wa Mungu. Kuna mtu mwingine naweza nikasogea sana na haya mambo tu yake. Lakini ujumbe nafikiri tumeupata. Tusonge mbele. Mwiba, tuwekewa mwiba ili tusijisifu. Tusimlazimishe Mungu atuwekee mwiba. Na wakati mwingine Mungu wala hatumlazimishi, yeye mwenyewe tu anaona hapana, huyu mtu kwa kweli inabidi nimwekee mipaka. Kuna watu wengine Mungu anaweza akampiga ukimwi ili kusudi ule uzuri wake auzuie. Nadhani ipo haipo. Ni habari njema kuisema.
Hapana.
Ni habari nyepesi kuisema. Lakini si ipo kweli. Wakati mwingine tuiangalie. Hizo inaweza kuwa ndo mwiba huu, mipaka, speed governor. Kuna mtu mwingine ule uzuri wake asipo ukiwa speed governor hiyo anaweza kamaliza hata dunia. Kwa hiyo tu ni kipindi, okay, najua sio habari nyepesi kuisema lakini tumeisema. Mwiba huo. Mlango wa 12 mstari wa 7 anasema, na makusudi nisipate kujisifu kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, na alipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kuna watu ambao Mungu alipowaachilia mambo yakaenda vizuri. Unajua hakuna baraka, hakuna kipawa chema chote kisichotoka kwa Mungu, kisichotoka juu kwa Mungu wa mianga. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo. Sasa watu anaenda anafanikiwa, mambo yanaenda vizuri, anafanya nini? Huo kuna uwezekano kama tulivyoona wa kujisifu na kujiinua ukapitiliza, na wakati mwingine ukishaanza kujisifu unakosana na Mungu wako. Tukianza kujisifu tunakosana na Mungu wetu, kwa sababu Mungu hakai na watu wanao. Mungu anataka watu wamsifu. Na kwa sababu ana haki, ni mwema, ni mtakatifu, hana uovu. Wanadamu wakijisifu wanajisifu katika uovu wao. Ukisoma kwenye kitabu cha Nyakati, sijui kama nitapata muda wa kwenda huko. Nikimbie niende pale. Wewe usifungue kusudi uweze kupata hoja ikiwa imeungana. Msihangaike. Nyakati wa pili nitasoma pale mimi. Mlango wa 26 anasema hivi, mstari ule wa 8. Nyakati wa pili mlango mstari ule tuanze mstari wa 16 anasema, lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake, nguvu, cheo hicho, sifa hizo. Moyo wake ulitukuka. Hivyo kutukuka ni tofauti na kujisifu.
Hapana.
Hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana. Huyu ni mfalme mmoja alikuwa mzuri, mfalme Uzia. Baba yake Yotham, baba yake babu yake sio Ahabu, ni mwingine. Na baadaye ndo walikuja mjukuu baadaye sana Kilembwe whatever, kitu kama hicho au kitukuu. Alikuwa na mfalme mzuri mmoja alikuwa anaitwa Hezekia. Wafalme wazuri walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, lakini wanaanza dhaifu kidogo, Mungu anawatia nguvu na nini, baadaye anajisifu na moyo wake unatukuka na kuachana na Mungu wake. Sasa Mungu aliona labda na Paulo asijakawa kama huo, akamwekea mwiba. Ndicho anachofanya kwa Kristo. Ndio anafanya kwangu na wewe vile vile.
Amina.
Hata kama hatupendi, lakini Mungu kaamua hivyo. Tunaona na watu waliotangulia kufanya hivyo walijikuta wamepotea. Mwiba huyu. Kwa hiyo Mungu akampiga ukoma huyu mtu mpaka anakufa. Alikuwa anatawala Akiwa na ukoma na kwa sababu alikuwa hatakiwi kukutana na watu, alikuwa mfalme wa jina, lakini mwanae Jotham yeye ndio aliendelea kutawala mpaka huyu mzee alipoondoka. Kwa sababu ya moyo wake ulipotukuka baada ya kupata nguvu. Na hizo nguvu zilitoka kwa Mungu wake. Ukisoma kwenye nyakati zilikuwa hizo nyakati wa ngapi? Tumesema wa pili. Nyakati wa pili mlango wa 32. Ukisoma mstari ule wa 25 anasema hivi. Walakini kadiri alivyofadhiliwa Hezekia hakumrudishia vivyo, kwa kuwa moyo wake ulitukuka, kwa hiyo ikawako hasira juu yake, au ikawaka hasira juu yake na juu ya Yuda na Yerusalemu. Hezekia alikuwa ni mtu mzuri sana, na huyu ni mtu mfano mzuri sana wa kujifunza kwa Hezekia. Ni katika watu waliokuwa wanajua kujishusha mbele za Mungu. Walikuwa ni watu wa mfano mzuri sana, ni miongoni wa, lakini hata yeye maanake hata mtu kama Paulo ambaye alikuwa amekamilika kweli katika mambo mengi, lakini bado inabidi awe afungwe, anaweza kujisahau, afungwe speed governor, awekwe mwiba. Unasema sasa mwiba nini? Mwiba unaweza ukaja ukawa labda ni ugonjwa. Inaweza ikawa ni matatizo kwenye familia yako. Inaweza ikawa ni chochote kile ambacho kinakufanya usiendelee kujiinua, nisiendelee kujiinua.
Amina.
Najua Mkristo maneno kama haya anaweza siyapende, lakini hapana. Mungu wetu hatupendi kwani?
Anatupenda.
Anatupenda kwa nini hayaweke kwenye nani? Ni kwa sababu anajua tunaweza kupotoka.
Amina.
Na ukisoma kwenye Hosea vile vile anasema hayo maneno. Hosea 13:6 anasema jinsi nilivyozidi kuwafadhili na wakashiba ndo wakanisahau kabisa kabisa. Mstari wa 8 turudi pale kwenye Wakorintho wa pili. Mstari wa 7 anasema niliwekewa mwiba na alikuwa ni mjumbe wa shetani. Ni mwiba ni wa namna gani haijulikani, lakini nikisema tu kwa haraka haraka watu wengi wanadhani kwamba ni pale alipopigwa upofu yale macho yake hayakupona. Kwa hiyo aliendelea na alikuwa anahitaji kazi ya kuandika na kufanya nini. Kwa hiyo akawa anahangaika na macho yake kila anapo, yaani unajua kipofu hana heshima sehemu nyingi, si ndio? Tusiwadharau, lakini automatically anakuwa sio mtu wa kuheshimiwa sana. Kwa hiyo Paulo mpaka sehemu fulani anawaambia Wagalatia, anasema yani Wagalatia yani mpaka mko tayari kwa jinsi mnavyojali kazi yangu na huduma na nini, mko tayari hata kungoa macho yenu mnipe mimi, japo haiwezekani. Kwamba macho yangu mnayajua kabisa yana mapungufu lakini yanaumwa, lakini vile vile inaweza kuwa ni kitu kingine. Mstari wa 8 anasema kwa ajili ya kitu hiko na alimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Watu wengi wanaosoma Biblia vizuri wanakuambia mara tatu sio kusema kwamba Bwana naomba kinitoke, Bwana naomba kinitoke. Bwana maana ni kipindi au ni msimu wa kupambana katika magoti na maombi na nini. Labda mwaka wa kwanza ukaomba, ukasubiri ukaona matokeo, ukaona hajatoka, ingia tena. Yaani inaonekana ni kama ni muda mrefu. Amina.
Amina.
Mara tatu sio kutamka mara tatu. Mstari wa 8 anasema, na mstari wa 9, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Neema yangu ya kutosha. Wewe huu ni mstari mmoja muhimu sana kuondoka nao. Ukiona kuna vitu ambavyo havikuendei vizuri, hebu tafute neema ya Mungu pale.
Amina.
Ikutoshe, initoshe. Kuna mambo mengi ninaweza kukuambia hapo ukikaa labda dakika hii uweze, lakini ukikaa ukatafakari kwa kitu hakiko vizuri kwangu, maisha hayako vizuri, nini, vitu vingi vingi ukakuta ungekuwa na uwezo, ningekuwa na uwezo tungevibadilisha. Lakini je, vinabadilika muda wote? Mungu anaviondoa. Mungu anasema hapana, ngoja nitaviacha, hebu tutegemee neema yangu. Neema ni nini? Neema ni wema Mungu anaotutendea ambao hatukuwa tunastahili kuupata. Hatukuwa na vigezo vya kupata. Yaani neema kwa ufupi ni kumtegemea Mungu. Ndio neema za Mungu. Bwana anasema Paulo, usipambane na kuondoa mwiba nimeuweka mimi na ni mjumbe wa shetani.
Nikwambie shetani hufanya mambo mengi ndani ya maisha ya Wakristo. Mimi siko tofauti na mimi ni sehemu yao hawa Wakristo. Lengo sio kwamba sio kwa sababu shetani kashinda, lakini hapana, Mungu anatumia mkono wa shetani ili kusudi kama mwiba kwenye maisha. Si ndicho alichofanya kwa Ayubu? Ayubu mambo yake alikuwa anaenda vizuri. Wewe una nyakati za zamani hata leo hii watu tunaishi hapa mjini lakini kuna watu wana utajiri mkubwa wa mifugo. Unakuta mtu ana migombe inafika 5,000 7,000. Ayubu alikuwa kwenye idadi kama tena alikuwa sio ng'ombe na ngamia na punda wa kufanya kazi na vitu vingi vingi vingi. Na watoto wake alikuwa na watoto wengi, alikuwa na watoto 10. Na walikuwa wanatoka tu kwenye nyumba wanakula maisha. Leo wanakula kwa mkubwa, wanaenda kwa mdogo, siku nyingine wanaenda kwa mkubwa, hivyo hivyo. Sasa hayo maisha wewe kwambie yangeendelea muda mrefu. Nani nadhani kwamba Ayubu angeendelea kuwa mcha Mungu mkamilifu mbele za Mungu? Hapana, Mungu akamwachia yule mjumbe wa shetani. Of course kwa nini Mungu anaachia mjumbe wa shetani kwenye maisha yetu au kwa nini analeta mwiba? Tuliona sijui ni somo la wapi. Nafikiri ilikuwa somo la wiki iliyopita. Somo la juma la wiki katikati ya wiki. Niligusa lakini ngoja niguse tena kwa ajili yetu wote na mimi mwenyewe. Mambo kama hayo, kwanza la kwanza tunaona ni hili, Mungu anafanya hivyo kutuzuilia tusije tukajivuna kupita kiasi, tukajiinuka, tukaachana naye. Lakini pia Mungu anataka pia kutukumbusha tunapopitia kwenye madhira. Wakati mwingine kwenye mambo ambayo sio mepesi, ukasema kwa nini haya mambo yananipata? Wakati mwingine Mungu anataka kutukumbusha kwamba tunaishi katika dunia ya ugenini. Hivi wewe niulize, ukiwa kwenye nyumba ya kupanga, ndipo utaenda uweke mapambo yote, nyumba ya kupanga sio kwako. Mapambo yote upige rangi, na sehemu kichubuka tu kidogo unarudia. Yaani unakuwa umeipendezesha masaa 24. Wakati unajua kwamba kesho mwenye nyumba anaweza akasimama mlangoni akasema vyombo nje. Mungu anataka kutukumbusha kwamba huku duniani hatuwezi kukamilika kwa sababu sio kwetu.
Amina.
Kweli kabisa. Lakini vile vile anataka kutukumbusha kwamba hii ni dunia ya dhambi, dhambi haizai vitu vizuri. Haizai afya nzuri mia kwa mia. Dhambi inaleta magonjwa. Dhambi ya gluttony Kiswahili chake ni nini? Ulafi, asante kabisa. Dhambi ya ulafi. Leo hii kuna watu ambao akipata tu kidogo, kuna watu hapa wanasimama barabarani wanakusanya kusanya hela kwa madereva. Unakuta tabia yao kubwa kwa sababu anajua saa yote atakunywa supu. Unakuta kitambi kiko hapa. Na kuhakikishia wale akifika miaka 50 60 ule ulafi unazaa nini? Unaanza na vitu simple kama pressure, figo kufeli, moyo kujaa mafuta, heart failure, anakufa kabla hajagonga 60. Kwa sababu tu hukuwa na discipline ya ulaji. Kwa vile tu unaweza kula chochote tena wakati mwingi cha dhuluma. Wewe Tanzania yote ile anayeweza kula chochote kila wakati saa yoyote akafunga kitambi, ukichunguza vizuri 90% utakuta ndani yake kuna dhuluma. Ndio sio. Mwananchi tu wa kawaida hata kama angekuwa ana kazi kubwa kiasi gani, kama analipwa kwa haki bini haki, hataota kitambi. Kwani ni kitu cha ajabu?
Hapana.
Mstari wa 10 na mstari wa anasema neema yangu ya kutosha. Mungu hutuacha katika hali fulani ya kupungukiwa ili kusudi tutegemee zaidi neema yake kuliko kutegemea zaidi vitu vyetu. Wakorintho wa kwanza, tulikuwa kwenye Wakorintho wa pili, tupige nani verse kidogo. Turudi nyuma kidogo tusome Wakorintho wa kwanza 4:9 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 4:9 anasema hivi. Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, Kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Au anasema mtu anapomtumikia Mungu anajikuta anaonekana kama anapitwa na vitu vya dunia vilivyo vingi. Wengine wanaheshimiwa, yeye haheshimiwi. Wengine wanajulikana, yeye anakuwa anasema kama hatujulikani kabisa hivi Paulo ni nani? Petro ni nani? Kwa hiyo turudi, tunachoona ni kwamba hata katika hali ya utumishi au ya kutembea na Mungu katika maisha yetu, unaweza ukajikuta tunapungukiwa mengi ili kusudi neema tutegemee zaidi neema ya Mungu. Niliko najiandaa kufundisha somo linalosema ni kawaida. Hilo somo bado natafutia kichwa cha somo cha habari. Inakubalika kabisa Mkristo kuishi maisha ya kuungaunga. Na bado akawa sio yani maisha kwamba na niwahi kufundisha fundisho jingine linalofanana na hilo lakini upande wa pili kwamba kubarikiwa kimwili, kuwa na mambo mazuri kimwili sio alama ya baraka za au uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Au kibali cha Mungu, yes, kibali cha Mungu. So mstari ule wa 10 anasema hivi. Kwa hiyo anasema naye akaniambia neema yangu ya kutosha maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Unaona mitume wake wako katika udhaifu. Anasema wengine wana utukufu, mimi sina utukufu, sisi hatuna utukufu. Anasema ni kama sisi tumefanywa tamasha, yani kama kichekesho vile. Kwenye kulala huko. Tumefanywa kama vichekesho. Kwa dunia, kwa wadada, kwa malaika. Yani sisi ni kama hata utume wetu kwa kweli kimsingi una faida gani? Lakini wengine wanajiuliza utumishi tunaohubiri hapa, wakati mwingine unaleta faida gani? Kwa mwanadamu moja kwa moja. Unaweza usipate. Unaweza usipate, lakini ninachokuomba usirudi nyuma. Wanasema neema yangu ya kutosha kwa sababu nguvu zangu hutimilika, nguvu za Mungu hutimilika katika nini? Katika udhaifu. Paulo alipojua hilo anasema basi nitajisifu udhaifu wangu kwa furaha nyingi ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Udhaifu wetu unapokuwa mwingi kati tukamtegemea Kristo, nguvu zake zinaongezeka. Mstari wa 10 anasema kwa hiyo napendezwa na udhaifu. Hiyo sio neno zuri sana kwenye macho ya dunia, na ufedhuli ni kama mabalabala na misiba, matatizo hayo, na adha, mateso na shida kwa ajili ya Kristo. Maana ni wapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Tunapokuwa dhaifu kwa ajili ya Kristo, katika Kristo ndipo nguvu za Mungu na bado nguvu za kweli huwa nyingi. Mungu haendi kutoa msaada au kushughulika na watu ambao wana nguvu zao wanajiweza. Ndio sababu Mungu anapambana, kuna watu watatu Mungu anashughulika nao. Mayatima, wajane, sio wale wajane wanao waume zao wenyewe. Pamoja na wageni. Mtu anapokuwa ametembelea nchi ni mgeni, ni rahisi kuonewa. Mungu anashughulika na watu wadhaifu. Na vile vile Mungu anashughulika na watoto wadogo. Biblia inasema malaika zake hawaendi mbele au hawatoki karibu na uso wa Bwana kila siku, wakiwa wanawakilisha wale. Kwa hiyo tutakuwa tumejifunza maneno haya. Mungu awabariki sana. Mliokuwa mnasinzia na ninyi, Mungu awabariki pia. Sio niwaambia. Niwaona. Sio mnasinzia sinzia. Kama ni Jumapili kesho yake mkilala Jumamosi usiku mnalala mapema ili kusudi usipate usingizi. Mkilala muda mrefu alafu mkasinzia, manake sio usingizi bali ni kukosa nini? Kukosa umakini au kukosa interest na mambo ya Mungu. Sio vizuri. Tushukuru Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema zako na neno lako hili. Nafikiri kuna mambo mengine hatukuweza kuyagusa, lakini Bwana unajua tulikopungukiwa na unajua wapi tu Mungu utatushibisha. Tutashibisha kweli yako na maisha yetu ya kila siku. Baba tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu tunaamini kupokea yote. Amen.